God have mercy upon us.
Sasa brother, umeniita hapa tena nikaa nataka unipe porojo gani?
Tulia wewe. Sio porojo. Kwani unajua mtu wewe umefuata nini kwanza?
Mimi nimepata kwanza la kodi.
Sasa afu nikakwambiaje? Tatizo maneno mengi. Tuliojipata.
Umejipata ungekuwa unashindwa kulipa la kodi.
Uone tazara. Sasa mimi nataka nikuonyeshe mimi nadharau.
Dharau gani bwana wewe Yaani wewe hapo 45,000 tu mimi nakudai.
Kwanza unangoja unadai shilingi ngapi? Kwa hiyo kelele zote zilizotokea mwanzo kwa bana za.
Sasa mbona walikuwa wanakimbia muda ule?
Tulia, nyazime mate kwanza. Ah, sema mate yako machafu. Yana bakteria, yana UTI. Hii bei gani?
30,000 sasa.
Tulia wewe. Na hapo
40,000.
Mshika. Hapo. Afu hapa hii afu hapa ya soda hii.
Hapa hela 900.
Shika sasa, angalia kwanza wana tamaa mdogo wangu.
So nipe tena hiyo.
Sio naita dharau. Ah, tembea, tembea huko, sio kanyaribia mazingira yangu. Watu wenye pesa zetu hapa wanaleta dharau.
Wewe una pesa gani bwana wewe?
Hizo nini?
Wewe bwana, hizi pesa au sijui umepata wapi?
Mtoto analeta dharau.
Tariki zako.
Nitakupokonya la soda mimi.
Upo kwenye nani? Afu kila ikienda kwa mganga inarudi.
Enje. Shauri zako. Sasa hapa nafanyaje hapa? Namuongopeaje yule jamaa hapa akija hapa? Maana sielewi. Mpaka muda huu sijafanya chochote. Ile poda ile pale. Ile action ile pale. Ile action ile nishapata idea, bunge la idea. Mizimu hapa yaisaidia mizimu mimi mwenyewe akili yangu. Kama natengeneza mazingira ya pesa.
God have mercy upon us.
Mwenye nyumba, nimeona miss call zako. Sasa hivi hapo umenipigia, nimeona tu nipokee. Maana unanisumbua sana. Au ulikuwa unasemaje? Kodi au? Sasa kodi ndio tuanze kusumbuana mwenye nyumba kweli? Eh? Kwa kodi gani unaonidai? Eh? Kwa nyumba gani hii inayoishi? Eh, mpaka uanze kunisumbua kodi. Ah, yaani sasa hivi ndo naanza kuona hii nyumba nilikuwa naishi ni nyumba au ni banda la kuku? Eh? Sasa ina tofauti gani na banda la kuku? Sasa sikia. Sikia. Ah, leo nakupatia pesa yako ya kodi unaonidai ni miezi mingapi? 7 au ni miezi ni 7. Sasa sikiliza. Njoo chukua pesa yako miezi 7, unaziki wewe.
God have mercy upon us.
Alafu uje uchukue kibanda chako hichi, siwezi kukaa tena humu. Eh? Nyumba kama naniliu bwana store. Nyumba ina singbodi ndani. Ah, kwa kweli siwezi kuishi tena hapa. Ah, siwezi kuishi tu, labda uje ukae na familia yako au waite ndugu zako waje waishi tena humu. Kimimi sasa hivi siwezi tena. Nitakulipa tu pesa yako ya kodi. Haya. Sio kwamba nadharau, kwa sababu usioni humu nilivyokuwa naishi, nilikuwa najitesa tu kumbe.
Labda cha kukusaidia nitakupa kodi yako, alafu pia nitakupa na pesa nyingine uweke singboard na upake pake rangi. Nyumba haina rangi kama gereza? Ah, hapana, siwezi kuendelea kuisha. Hebu nitafute baadaye nikutumie pesa yako, au uje unitafute nikukabidhi pesa yako mkononi. Ah, sikutukani, ngoja nikukatie simu. Unaanza kuongea na mimi. Sasa hivi nakuwa tajiri. Nyumba gani? Eh? Nyumba ipo giza ndani, ukiwa ndani huwezi kujua kama ndani nje ni mchana, nje ni usiku. Nielekee kwa mganga kwanza nikapate utajiri wangu kwanza. Wewe Mashula? Wewe Mashula? Wote maskini hapa. Mimi natoka bwana. Mfunge gofu lenu hilo. Leo ndo mara mwisho kukaa na mimi huko.
God have mercy upon us.
Za asubuhi jirani.
Salama kwema.
Kwema, samani jirani. Nilikuwa nimeacha hapo podangu, umenionea podangu?
Poda?
Eh.
Hapana, ulikuwa umekaa wapi?
Nilikuwa nimeweka hapo juu.
Jotofali pale?
Ndio.
Hapana, mimi sijaiona kwa kweli.
Sasa nani aliyoichukua?
Hapo sasa sijui. Kwani huyu jirani chumba cha mwisho umemuuliza?
Nimemuuliza amekataa hajaichukua.
Sasa itakuwa imeenda wapi?
Hata sijui, ndio maana nikaona nije nikuulize wewe kwa sababu nilikuwa nimeacha hapo juu.
Ila jamaa huyu muulize vizuri. Maana unajua huyo akili zake kidogo fyetu fyetu, ashindwe kuweka ndani akaanza kuipaka mwenyewe.
Ila kweli.
Ndio, muulize. Juzi tu wenyewe alikuwa anapigisha kelele na mtoto wa mwenye nyumba. Mwenye nyumba yenyewe anahangaika kila siku kumhamisha. Kichwa chake kichungu hicho.
Yaani mimi asipohama, mimi yani nimechoka kabisa, nimemchoka, yani kiwastani nimemchoka, yani asipohama mimi nitahama, maana kila kitu nikinunua vitu vinapotea. Nimeshachoka sasa.
Do. Pole jirani.
Ni ah.
E bwana, ndugu yangu, hii simu leo mimi hairudi mpaka nione pesa yangu. Sababu we bwana, ulikuja nikuazime tu pesa vizuri 50,000. Baada ya wiki mbili ulisema utanirudishia 70,000. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu kabisa, kwa sababu mimi pesa yangu huwa haipotei hivi hivi.
Pia kujali msanii hela tunakuha.
Mbona unaniongelea Kilugha afu mwanzo ulikuja vizuri tu unaongea Kiswahili vizuri, sasa unaniongelea Kilugha?
Jamani jamani, kuna nini hapo tena?
Ya bwana wewe ya kuhusu.
Sawa, nauliza hapa kama Sila tajiri naifuata. Kuna nini ndugu zangu wote mimi nawafahamu nyie.
Bwana, huyu bwana mimi hata anashindwa hata kueleza kwa sababu mwenyewe unanijua. Mimi mwenyewe mtu mbaya kuongea ongea sana huwa sipendi. Huyu bwana alikuja akaniazima pesa shilingi 50,000. Mimi nilimkatalia ila akaomba sana. Alivyoomba sana akaniambia baada ya wiki mbili atanirudishia 70,000. Mimi nikawa nimempatia, ila sasa naona siku zinazidi kwenda, huyu bwana simuoni. Yaani leo kama Mungu tu kutukutanisha na huyu bwana hapa bwana. Na leo ni kama bahati tu bwana kukutana naye hapa. Yaani kama bahati tu, yaani hey bwana Mungu asante sana. Huyu bwana nimesikia leo muda wote saa 10 anaondoka kwao huko mbali, hata sipajui, sijui Serengeti huko, sijui Musoma huko, sipajui yani. Sasa mimi napataje pesa yangu
Sawa, hamna shida. Umesema unamdai shilingi ngapi?
ndugu yangu? Au mimi au naenda kuambia anapita huko anatokea huko. Na kuambia huyu bwana namdai shilingi 70,000.
Sawa. Sawa. Mrudishie simu yake, mimi hela nitakulipa mimi.
We ndugu yangu, pesa unapata wapi ya kunilipa mimi? Na wakati ndugu yangu wewe nakujua sijui una nguo mbili tu. Yaani hizo nguo mbili huwa nakuona una nazo tu, yani si wewe pesa yangu utanilipaje?
Wewe nisikilize mimi, acha dharau.
Sila maisha yako najua kausha damu. Mwenyewe unanijua kausha damu mzuri tu. Bwana ndugu yangu. Tuzie wa ngumi yangu tia tia maji mwenyewe unajua.
Mrudishie simu yake. Hiyo pesa nitakulipa mimi.
Bwana Sila, nashukuru sana ndugu yangu.
Ah, wewe nenda tusafiri, hamna shida.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe nitafute jioni, nitakulipa pesa yako tena 200,000.
Ndugu yangu, hapa sasa hivi nikiona saa yangu mkononi inaniambia saa 3. Eh bwana, ndugu yangu mimi nitakuja. Saa ngapi?
Saa 12 jioni.
Saa 12 nitakuja ndugu yangu. Mimi nikija hapo mimi sichekeshi. Mwenyewe unanijua. Sinaga masiara kabisa ndugu yangu. Mimi nikija huko mwenyewe unajua. Ngumi zangu unazijua.
God have mercy upon us.
Mganga bwana, mimi nimefika. Uliniambia nifike asubuhi, lakini sasa kutokana na mambo ya hapa na pale, unajua sisi matajiri mambo yanaanza kuwa mengi. Hapo njiani nimekutana na vitu fulani, lakini nimevisolve.
Ndio.
Nimefika sasa nipate utajiri. Sasa vipi kuhusu utajiri?
Hapo hiyo utapata. Ya sasa. Kwani una nguo ngapi ndugu yangu?
Kwa nini?
Maana tokea jana leo nakuona nazo hizo hizo.
Kweli mi nguo sina mwenzako. Yaani na nguo hizi mbili tu. Hizi hapa na nyingine ziko ndani. Yaani mimi nguo nabadilisha baada ya siku 5, siku 7 ndo zinakuwa chafu. Lakini naelekea kwa tajiri, nguo zitakuwa sio shida zangu. Tuachane nayo kwanza. Vipi sasa kuhusu utajiri?
Utajiri umepata. Sasa kuna kitu kinaitwa mapoda. Yametoka mzimuni. Yaani poda imetoka mzimuni.
Poda tena? Sasa poda ya nini? Mimi hapa nimekuja nikajua nakuja kuchukua mabegi yangu la mahela huko, sana nipa mimi poda.
Sasa hii hapa poda ndio hela yenyewe inaenda kukupa pesa.
Sasa poda bwana, sasa poda mimi ya nini poda? Sasa yaani poda inakuwaje kuwaje sasa? Sasa anza kunichanganya sasa.
Sasa hii unapaka pembe nne za uso. Unapaka kwenye paji, kwenye shavu, kwenye shavu na kwenye chini ya kidevu. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya matukio ya aina yoyote. Unaweza ukaingia kokote na watu wasikuone. Unaweza ukaingia benki ukaenda kujibebea mihela unayoitaka. Si umeelewa?
Hiyo nzuri hiyo.
Yaani popote unapotaka wewe kuenda unaenda.
Hiyo nzuri hiyo.
Yaani hata makao makuu ukitaka kuona na rais wewe kama wewe face to face, yani man to man, ya kuoni yani.
Anioni. Hiyo nzuri hiyo.
Yaani ila hiyo unatakiwa utumie wewe kama wewe.
Sasa si unanikabidhi?
Ndio nakupa.
Sasa kwa sasa hivi naweza tu nikapaka tu hapa na kwa sionekani kaenda kufanya maajabu yangu huko ya hela.
Upaki sasa hivi. Hiyo baada ya siku 7 ndo unapaka.
Kwa hiyo baada ya siku 7 ndo nikipaka nitakuwa sionekani, naweza nikaingia benki, naweza nikaingia kwa wakala hapo, nikachukua mijihela yangu tu nikaanza kuwa tajiri.
Kabisa yani.
Kwa hiyo baada ya siku 7 ndo nianze kupaka na kufanya maajabu yangu huko.
Yaani yes, yani unakufanya maajabu yako.
Nganya sasa hivi hapo.
Na Jumanne leo siku ya zoali zoali, alafu natakiwa uanze wiki ijayo ndo vizuri, yani baada ya siku 7.
Kwa hiyo nikipaka sasa hivi nitakuwa jawe.
Yaani kwanza ukipaka sasa hivi utakuwa umeharibu, umekiuka masharti. Unaweza ukawa mende.
Kwa hiyo nikishapaka na kwa sionekani.
Yaani uonekane.
Naingia kwenye maduka makubwa, mabenki, najichotea tu mihela yangu.
Yaani wewe unaingia.
Hawanioni.
Sawa, duka lolote lile.
Basi sawa bwana.
Paka hiyo. Sema nini? Baadaye nitafute na mchongo mwingine nataka nikupe.
Baadaye tuonane.
Na issue na mchongo mwingine.
Basi nitakutafuta.
Na mchongo mwingine mzuri tu yani, utakufaa kwa wewe.
Basi nitakutafuta.
Basi sawa, tutaonana basi.
Haya haya.
Sasa sio unasahau sasa.
Siwezi kusahau bwana, siwezi kusahau.
Fanya hivyo. Usikosee masharti.
Haya.
Kageuka shoga.
Shanchanganya tayari. Ni huko nshava gasa mimi tena kulala wapi mwenye nyumba leo nimeshaongea mambo yangu mimi.